Chini huku ili bonde lote ili kutoka kule Ulyankulu linakwenda humu mwenda kulima kote huko mpaka Malagarasi. Hili ndio eneo linalosaidia kutoa maji chini kwa chini kwenda mto Malagarasi, lakini ziwa Tanganyika. Hili ndio eneo ambalo sasa tunasubiri kupata maji kutoka mto Malagarasi kuyaleta wilaya Kaliua mpaka Urambo. Pamoja na maji tunayotoa kule ziwa Victoria tumeleta Tabora, yatakwenda Sikonge, Urambo mpaka Kaliua, lakini bado kuna mradi mkubwa unatoa maji Malagarasi kuleta hapa. Mkiruhusu nyie wanawasha waseme wanaigagala zote Kaliua, mkaruhusu miti eneo hili miti ikaondolewa, mnaacha eneo la huko chini liwe kavu kama hili. Pakiwa hakuna miti, ukavu wake unakuja kama huu. Hakutakuwa na maji, maji yatakauka. Nyie mtakwenda wapi maji yakikauka? Hamwezi kwenda popote. Ndio mmefika hapa, ndio nyumbani kwenu, mmeshajenga nyumba. Hata kama unahama hapa, unahamia wapi? Usinge nako maji yatakuwa hayapatikani. Kaliua maji yatakuwa hayapatikani. Ulyankulu hamtapata maji. Kwa sababu gani? Mmeharibu huku kwenye chanzo. Ni wajibu wetu sisi wote, tunaposema serikali ni nyie wote, ni wajibu wetu kama serikali kulinda maliasili na kuulinda msitu huu.
Hawa lazima tuwafanyie misako, tuwakamate, awe Mtanzania au anatoka nje ya nchi, ana Viislamu, kamata, waingie kwenye mkondo wa sheria. Tengeneza timu yako, tengeneza hilo jeshi lako, upekuzi ufanyike wakati wote. Tusiache gap.
Wizara, toeni vibali kama yameshapatikana, yaondoke, tujue hayapo magogo, tufunge kabisa. Na hayo yaliyoko hapo ndani TFS, nenda mkakusanye haraka sana huu mwezi wa 8 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9 mwe mmeshakusanya. Hebu ya uzeni yaondoke, tujue hatuna gogo la mkurungu. Kuanzia hapo hata nyie mnaweza kutake control. Haya mkiacha hapa, mengine yako hapo, mengine si yako Usinge, mengine yako Ulyankulu, mengine si yako Kashishi huko, hamtajua kitu. Waambieni mtayapiga mnada lini, waje hapa, kila mmoja ajaribu bahati yake. Piga mnada yote haya, yote haya, piga mnada yote haya, yote haya. Kama kuna mtu mlimtuma kununua, kubeba, si kuleta hapa, orodhesheni, mtakuja kuwalipa baada ya kufanya mnada, ili haki zao nao zikamilike. Lakini yauzeni haya.